Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutana tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Esma dukani kwake, akiwepo yeye Mama Dangote na Mashalove pamoja na mtu anajiita Kivurande Junior. Hawa wameenda kutembelea dukani kwake pale, na unamwona hapo Mashalove akaanza kuwapa burudani, akaanza kucheza, akaanza kukatika. So unajua Mashalove yeye popote ni kazi, hata kama ni stendi yeye ni kazi. Yani hapo anapobidi kutoa burudani basi anatoa. Yani kazi yake ni kuchezesha mauu yake, kuchezesha matiti yake, hivyo siku inaenda. Akipewa buku mbili, buku tano pale, maisha yameshapita hiyo siku. Ndio issue zake hizo siku hizi. Mwanadada huyu Mashalove, yes. Sasa kuna video ambayo kaiposti mwanadada Esma kwenye page yake ya Instagram akiwa dukani kwake, alafu Mashalove alikuwepo pale akaanza kunyonga, akaanza kucheza. Lakini Mama Dangote wanashuhudia tu, huyu mama huyu ni hatari sana kwa kweli. Mashalove ni hatari kwa kweli. Yaani ni moto akotea mbali. Hebu tuangalie kwanza video ambayo akaweza kuiposti Esma kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments.
Uloliona kwa wana wenzako, ninachokuambia muza pilipili, shika adabu yako.
Mutokea wapi ndio nani?
Eh?
Wewe mama yeliko nana ifanya pambe ya.
Kama kudanga nilianza zamani, kama kusutwa mimi nimesutwa zamani, kama ni jimu Esma nimeanza zamani, kama malaya mimi nimefanya zamani, utaniweza wapi umalaya nimeanza zamani.
Wewe. Nilianza zamani. Zamani. Nimeanza zamani. Umalaya nimeanza zamani mweza.
Malaya mama malaya, malaya sema malaya, unajiita malaya, una nyota ya kupendwa, unajiita malaya, hata sambusa uuzi, unajiita malaya, hata banda la mkali na kushinda.
Wete. Kumbe. Kumbe. Najua. Kumbe.
Malaya wewe malaya, malaya mama malaya, unajifanya malaya, hata Uturuki uje kufika.
Kama tutaka kuangalia video, Esma akaja akaandika ujumbe na kusema kwamba ila ndugu zangu jana mlijua kutupa burudani na Januari hii. Kivurande Junior pamoja na Mashalove. Duka letu sio la kishua kivile. Duka letu sio la kishua bwana. Tuna uswahili wetu bado. Tuenzi Watandale na ndo maana Watandale wenzetu wanatupa support sana. Usiogope Mswahili mwenzangu. Oh, kwa Esma kuna uzungu au mara ana bei sana ya kistaa. Aka mtoto wa watu, bei zote ni kama za maisha yetu ya hali ya chini, wala msisite kuja kwangu. Yaani bei zetu ni za kawaida kabisa, bei zetu ni za kawaida mno. Baada ya kuwa amesema hivyo, naona hapa maoni ya watu pia yamekuwa ni mengi. Wasa kwamba baadaye biashara ngumu, tumelogwa, kumbe hakuna misingi ya biashara. Baadaye waanze kulalamika, oh, biashara ngumu, tumerogwa, si imeenda nini, kumbe hauna misingi ya biashara. Sasa kwenye duka lako mnaanza na kucheza cheza mambo ya ngoma ili iweje? Wasema yani hapo mpaka mteja anaogopa kuingia jamani. Duka lazima liwe na utaratibu wake. Sasa akute mtu anacheza cheza hivyo, halafu mwisho wa siku aingie kufanya nini? Utafikiri kuna show, hawezi akaingia. Kuna watu wengine wanajiheshimu sana. Yeah, of course, lakini ni point. Of course mwisho wa siku wateja wanaanza kupungua, wanasema kwamba da, kuna nini tena jamani, kuna mkono wa mtu si imeenda ni nini, mbona imebadilika, hali yao imekuwa sio nzuri tena, hali sio poa. Kumbe mwenyewe ndio umesababisha mchawi ni wewe mwenyewe umejiloga mwenyewe. Kwa hiyo sometimes inabidi kuwe na misingi ya duka lako kulisimamia, usiruhusu kila kitu kifanyike tu ovyo ovyo, lafu unajua zile inakuwa ipendezi. Wasa kwamba kabisa, yani hapo kuna biashara mbili. Wasema dada angali vidonda vya tumbo kwa kuguna. Wasema ananukisha papa vitambaa vyetu vya kununua. Sasa kama tunakuja sema watu wanaogopa bei, ila mimi nikija natoka nataka niwakute, sio nikute wafanyakazi. Wasema kwamba gundu ndo linaanziaga hapo sasa. Eti Uswahili mnakuja kujitia mikosi dukani, alafu unaacha kuuza, unaanza kulalamika. Unaweza huwa watu uzi. Wasema kwamba mita moja unauzaje na unauza unaanza kupima mita ngapi? Okay, wanasema kwamba hata banda la mkaa linakushinda.
Unasema kwamba huyu Masha simpendi, anajichetua sana hadi anakera. Wasema mkwara wa Masha sasa unafikiri ananunua chochote hapo? Kumbe akunogesha tu. Wasema anayaonea huruma majola na vitambaa tu jamani. Wasema kama mbona yule mwenye nywele nyingi kule hataki hata kuangalia macho yako kwenye Wasema kwamba du, nimecheka sana uwi. Wasema kwamba nampenda sana Masha vituko vyake. Yaani mwanamke ni hatari. Wasema kwamba huyo mwimbaji anakaa zenji. Wasema kwamba du, aisee kwa kweli dunia hii shuka, simama mimi nishuke. Wasema kwamba nampenda sana Esma. Wasema kwa kweli sio kwa Uswahili huo. Wasema ila Mashalove atafika mbinguni amechoka kwa hali hii. Wasema kwamba mtambo wa akili kabisa yani. Wasema na sasa ndio nini aibu naona mimi da Waswahili jamani. Wasema kwamba njaa mbaya sana lazima mrudi kwa kawaida. Wasema hajaachia tu bakteria vya gonorea hapo kwenye jamani. Wasema sema Esma upo kama bouncer. Wasema kwa siku hizi jamani. Siku hizi umalaya ni sifa mpaka mnajitangaza. Wasema kwamba Waswahili na Waswahili na Uswahili wenu sio? Wasema kwamba haya wamaraya mkauzage hata jamani. Wasema kwamba huyu Masha nahisi alitakuwa ni jehu, hana akili vizuri. Yaani mwanamke sidhani kama ni mzima. Wasema mlaniwe Mungu nyi. Wasema kwamba jamani mbona mambo yako hivi tena? Wasema kama mtu una mtaji mdogo, okay, matangazo. Wasema Masha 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 nakuita mara tatu. Badilika, acha ujinga wewe. Wasema kwamba uwi, aha, mambo ni moto, very fantastic. Wasema kwamba hivyo vitambaa hapo ndo hatari kabisa. Wasema jamani, jamani ni mimi tu masikio yangu yana corona ama nimesikia kimlio cha ushuzi hapo. Esma uliposema muuza pilipili wapi? Kuna mtu nyuma ya kamera amejampa jamani. Wanasema kama duka la umbea mnachafua bidhaa kwa kuniungulia. Tafuteni sehemu ya umbea, msicheze na bidhaa jamani. Mnataka tukija tukute bidhaa zinanuka kijasho cha wanenguaji. Acheni bana hivyo, mnatufukuza sisi wateja ambao tunakuja kununua bidhaa kwenu. Acheni hizo. Unasema kwamba Allah, mambo haya tena Mashalavu kwa kweli hivi bila kunyanyua hayo maziwa hana soko eti jamani. Masika mashallah, mcheza kwao hutunzwa. Masika kwamba unajiita malaya hata sambusa hauuzi. Jamani. Wanasema kwamba haha, Esma mwimbaji anakaa zenji. Wanasema kwamba karibuni sana dukani kwa Esma mkajionee vituko vya hawa watu. Mimi wananifurahishaga sana, wananipaga burudani sana. Wananienjoyisha sana. Wanasema kwamba karibu dukani. Wanasema kwamba haha, Esma mwimbaji anakaa zenji huyu, nampata vizuri sana. Huyu mwimbaji namuelewa sana, anakaa zenji. Karibuni sana dukani. Wanasema kwamba aisee, Mashalavu mimi sikuwezi kwa kweli. Tabia yako mimi siwezi hata kidogo. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.